Kule nchini Nigeria kuna blog inaitwa afromix.com. Wao wanajiita ni Nigeria's number one online DJ community for download of the latest DJ mixtapes and music. Kwa hiyo wanachokifanya, wanaweka nyimbo mbalimbali zilizomixiwa na ma DJ ambao wako pamoja, lakini pia kuna habari, ni blog ya habari za Nigeria zaidi. Kwenye Instagram yao Jumamosi hii wameweka picha ambayo inamuonesha Diamond Platnumz pamoja na Wizkid. Halafu kwenye caption wakauliza, "Which artist can conveniently sell out a stadium size venue in less than 12 hours in any African country?" Alafu wakaweka #DiamondPlatnumz or #Wizkid, kwamba ni msanii gani ambaye anaweza akajaza ukumbi ama eneo ambalo lina ukubwa sawa na uwanja wa mpira katika masaa 12 katika nchi yoyote hapa Afrika. Kwa hiyo wameuliza kati ya Diamond Platnumz na Wizkid nani anaweza kufanya hivyo. Kumbuka hii ni blog ya Nigeria. Sasa comments hapa zipo mchanganyiko kwa kweli. Kama ambavyo unajua mwamba ngoma huvutia kwake, wa Nigeria wengi wanasema kwamba Wizkid, lakini pia wapo ambao wanaandika kwa dharau sana, na mpaka huyu hapa mmoja akawa amecomment akasema, "Chai, I'm Nigerian, but the way Nigerians are disrespecting DiamondPlatnumz is alarming. Diamond is very big in Africa and he can pull the same or even more crowd that Wizkid can. Let's not belittle Diamond, please." Kwamba yeye ni Mnigeria lakini ameshangazwa na namna ambavyo wa Nigeria wanamdharau Diamond, yani kama wanamchukulia poa. Anasema Diamond ni msanii mkubwa sana, anaweza akajaza uwanja vile vile kama ambavyo Wizkid anaweza kufanya, kwamba tusimdharau kabisa Diamond tafadhali. Kwa hiyo comments hapa, kwa mfano huyu anasema "Wizkid is not your mate." Huyu anasema "Diamond can beat Wizkid even in Nigeria." Huyu anasema "This site is hella damn now. You don't have any regard of Wizkid no more and following this." So huyu amekasirika kwamba kwa nini wanamfananisha Wizkid na Diamond. Huyu hapa mwingine anasema "Diamond is a talented one, very special." Anasema Diamond ni msanii ambaye ana kipaji sana. Alafu huyu anasema "King always is a king, Diamond Platnumz." Mwingine anasema "You want make people unfollow you, I buy. Which kind disrespect this? Wizkid to the world." Huyu amekasirika kwamba kwa nini wameweka kitu kama hiki. Alafu huyu anasema "I'm surprised to see people saying Diamond is not on the same level with Wizkid. You need to make research about him." Anasema kwamba anashangazwa na jinsi ambavyo watu wanasema kwamba Diamond hayuko level moja na Wizkid. Anawataka watu wafanye utafiti ili kuweza kujua Diamond ni mtu aina gani. Mwingine huyu anasema "Wizkid and I'm just over happy he's Nigerian." Huyo amesema Wizkid na anafurahi kwa sababu ni Mnigeria pia. Na kuna huyu pia anasema "See disrespect, even Diamonds will choose Wizkid if he sees this." Kwa hiyo anasema kwamba hata Diamond mwenyewe akiona hii post atasema ni Wizkid ndio anaweza kufanya hivyo. Alafu kuna huyu anasema "I see people in a comment section sleep on my nigga Diamond. Diamond is the real deal when it comes to stage performance and he has well established across Africa, but out of Africa Wizkid is well known." Anachosema ni kwamba watu wanamchukulia poa Diamond. Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye performance na ni msanii aliyejiboresha sana Afrika nzima, lakini kwa upande wa dunia anasema kwamba Wizkid ndio ambaye anajulikana zaidi. Kuna mwingine hapa anasema "Please ask God for forgiveness. Even Rema is somehow bigger than this guy." Well, hili ni tusi kabisa hili. Yaani huyu jamaa anasema kwamba Rema ana ukubwa kumzidi Diamond Platnumz. Lakini ndio hivyo kwamba kila mmoja anavutia ngoma upande wake. Huyu anasema "Diamond always killing the stage." Alafu mwingine anasema "Diamond Platnumz is the biggest artist in Africa. You Nigeria, no one can beat Simba. Home and away. The boy uses Swahili language, but he makes Africa sing Swahili songs." Anachokisema huyu ni kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa Afrika na kwamba wa Nigeria hawawezi kabisa kumzidi na kwamba atawapiga nyumbani na ugenini, kwa kwamba Diamond huwa anaimba nyimbo zake kwa Kiswahili, lakini watu wanaimba nyimbo zake. Unakumbuka akienda kwenye nchi kama Madagascar, Afrika Magharibi alikwenda Gabon, si wapi, hizo nchi za huko, Lakini wengi walikuwa wanaimba sana nyimbo zake na nyimbo nyingi za Diamond zipo kwa Kiswahili. Na kuna huyu pia anasema Shay this one day, okay. Huyu anasema even for Tanzania Wiz go still beat am front and back. Anasema kwamba hata Tanzania Wizkid anaweza kumzidi Diamond Platnumz. I bet huyu akifika Tanzania akaona huyu jamaa ma Diamond ambavyo huwa anavutia watu ukienda sehemu, I think anaweza akawa na mtazamo mwingine tofauti. I just think this page hates Wizkid. If it's Davido, it will be different. But when it comes to Wizkid, it's always stupid damn captions. Sasa huyu yeye anahisi kwamba hii page huwa inampendelea sana Davido na Wizkid kama wanamchukia, kwamba kwa nini wameweka kitu kama hiki. Kuna huyu anasema last thing in this blog, never compare Wiz with Diamond, bruh. I respect Diamond, but nah man, don't do that please. I'ma just unfollow this page ASAP. So huyu amekasirika kiasi ambacho anasema ana unfollow hii page kwa kumfananisha Diamond pamoja na Wizkid. Alafu mwingine anasema stop this BS comparing Wizkid to Diamond. Wizkid the biggest artist in Africa. Diamond can only sell out stadium in East Africa, but Wiz all over the world. Unaona yeye anachosema kwamba ni ujinga kumfananisha Diamond pamoja na Wizkid, kwamba Diamond anaweza tu kujaza viwanja ambavyo viko East Africa, lakini Wizkid anaweza kujaza duniani kote. Sasa ukiweza kupita pia kwenye hiyo page unaona kwamba wengi hawaifahamu hii page by the way. Kwa hiyo hata hao ambao wamekuwa upande wa Diamond wengi ni wa Nigeria pia ambao wanamkubali Diamond. Kwa hiyo hakuna Watanzania wengi sana hapa. Kwa hiyo wa Nigeria ndo waliojaa zaidi kwenye peji hii. Lakini mtazamo wangu kidogo hapa ni kwamba mimi nahisi hiki ni kitu kizuri kwamba peji kubwa kama hii ya Afromix imemtambua Diamond kwa ukubwa huu hapa, sababu wangeweza kumweka Davido ama kumweka Mnigeria mwenzao, lakini wameangalia Afrika nzima wakaona kwamba nani ambaye anaweza akaenda head to head na Wizkid, wamemweka Diamond Platnumz. Kwa hiyo wanasema kila publicity is a good publicity. Kwa hiyo kwao wamemrusha Diamond Platnumz, na hii inaonekana kwamba Nigeria wanamfahamu vizuri sana, pamoja tu na kwamba Nigerians kama ambavyo umeona hata comments zao nyingi ni watu ambao wako very proud na wasanii wao, wanajivunia sana wasanii wao, na hata vituo vya radio ama vya TV vinacheza zaidi muziki wao. Kwa hiyo ni watu ambao wako proud sana na kazi zao, unaona eh? Na ndio maana ni ngumu sana katika ligi kama hii. Yaani ni sawasawa na kesi ya paka na mbwa, alafu mbwa anakuwa judge. Atampendelea nani pale ama atampa nani ushindi? Atampa mwenzie. Kwa hiyo mara nyingi sana judgment kama hizi kutoka kwa nchi husika ya msanii ambaye anashindanishwa zinakuwaga bias. Ingetokea labda kwa mfano page ya Marekani imesema kidogo, ingekuwa kuna balance hapa, kwa sababu followers wengi wanakuwa hawako bias, kwa sababu hawa sio wasanii ambao wanatoka katika nchi zao. Kwa hiyo mimi naiona hii ni positive sana kwenye page kubwa kama hii ya Afromix kuweka competition kama hii na wakimweka Diamond pamoja na Wizkid. Kwa hiyo mimi nataka nikuulize wewe sasa, kwa hiki ambacho ungekuwa wewe ungejibuje hapa kwenye hii page ya Afromix? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.